Nimekuwa nikipata maswali mengi kuhusu namna ya kutumia LinkedIn kupata wateja sahihi. Nitaelezea kwa haraka haraka hapa. Ukifungua app ya LinkedIn, hii app inapatikana Play Store, lazima inabidi uwe nayo kwenye simu yako. Ukishaifungua hiyo app, ili upate wateja sahihi ambao wanaendana na ujuzi wako, nitatumia mfano wa ujuzi wa graphic design. Unakuja hapa kwenye search. Kwenye search unajua kabisa kuna wateja wengi ambao unaweza ukawatumia proposal ili wakupe kazi. Mfano graphic design mara nyingi wanafanya kazi na watu wa event planner. Kwa hiyo nita search hapo event planner. Sasa ili nipate target ambayo naitaka, nitakuja kwenye filter hapa. Kwanza nitafilter people, nita click hapa kwenye people. Alafu kitu cha pili nitakachokifanya, nitachagua location kwa sababu mimi sasa hivi niko Tanzania. Nataka mfano niko Dar es Salaam, nataka nipate watu wa Tanzania. Nikija hapa kwenye location naweza kusearch nchi yoyote ambayo nataka labda kutarget wateja wa nchi yoyote. Kama ni Tanzania, nitaklik hapa Dar es Salaam Tanzania. Nikisha search hapa nitabonyeza show results. Alafu kitu kingine ambacho nitafita, nitaangalia kuna kitu kinaitwa connections. Hapa nitaangalia second and third connections. Hawa ni watu ambao wako active sana LinkedIn au watu ambao tayari ni wazoefu wa kutumia LinkedIn. Nikisha filter hapo, kwa hiyo nitakuwa nimechagua people, location na connections. Baada ya hapo, hapa kwa sababu natafuta hawa event planner, naweza nikaja content event planner, naweza nikaja hapa nikisha waona kwamba namtaka huyo hapa na click profile yake. Nikiclick profile yake, itaniletea hivi. Sasa hapa kuna option mbili. Option ya kwanza unaweza uka connect naye, option ya pili unaweza ukabonyeza hapa kwenye vidoti vitatu. LinkedIn haruhusu kutuma message direct mpaka wewe umelipia ile premium ambayo ni gharama kwa watu wa kawaida ni ngumu kuitumia. Kwa hiyo ukibonyeza kwenye vidoti vitatu hapa itakuja kuna kitu hapa kinaitwa personalize invite. Ukiklik hapo kwenye personalize invite itakwambia uweke message ya maneno ya nani characters 300. Kwa hiyo utangoja ni pause niandike message. Unaweza ukaandika hello ukaweka na jina lake. Paste hapa message. Okay. Unaandika tu ujumbe wako labda kumwambia, unaweza kuandika message kama hii, utaweza unaweka pause kwenye video hapa ukopi, uweza ukaangalia message kama hiyo ukamtumia, ukaweka namba zako za simu. Baada ya hapo utakliki connect. Ina maana hii connect itaenda kwake kule, ikienda siku akiaccept ile nani yako, ile connection yako, akiaccept atakutana na huo ujumbe. Ina maana kama ni mtu ambaye tayari anaweza akafanya kazi na wewe atakucheki. Kwa hiyo unaweza ukawa unawatafuta watu wengi wengi hapa, unatafuta watu wengi, unawatafuta watu wengi au nchi tofauti tofauti. Unaweza ukabadilisha hapa ukaweka labda baadaye event planner ukaweka watu labda mass media, ukawa unawaomba kuwasaidia kazi zao na kuomba kuwasiliana nao au mawasiliano mengine. Kwa hiyo ndio njia rahisi ya kupata wateja. Hata watu wenye makampuni Tanzania, kama wewe ni mtu fulani una ujuzi wa kitu fulani au ni mtaalamu wa kitu fulani, unaweza ukaomba kazi kwenye makampuni kwa kuwatafuta wale mabosi wale wenye kampuni.